Nashukuru sana.
Amen.
Mwenyekiti, umeshatupatia ombi. Jioni hii tunaingia kwenye mazoezi ya ujasiriamali. Haleluya.
Amina.
Jamani, tunaingia kwenye mazoezi ya ujasiriamali. Haleluya.
Amina.
Wangapi wananiambia na iwe hivyo hivyo? Amen. Nilishaongea kwamba ujasiriamali ni ubunifu. Haleluya.
Amina.
Ni ubunifu. Ni kukaa chini na kuwaza nitafanya nini, na mimi leo nataka nifanye kaujasiriamali kidogo. Na aka kaujasiriamali ninafanya kwa ajili ya kuwaibua akina dada na akina kaka wadogo wadogo. Haleluya jamani. Leo tutafanya kitu kidogo hapa. Kitu tutakachokifanya ni urembo. Ni nini jamani?
Urembo.
Urembo. Waadventista wengi hamjirembi, nyi wasichana nawaona hapo. Na sisi watoto wetu wanapenda mmulike. Kwa hiyo leo tutatengeneza urembo. Urembo tutakaotengeneza, tutatengeneza poda ya kiume na ya kike. Haleluya. Sasa wanaume mmesema, kwani wanaume mnajua hamna poda? Leo mtaiona poda ya kiume. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hapa tutatengeneza poda. Poda ni unga laini ambao huwa watengeneza kwa ajili ya kuweza kupambia nyuso, kukausha mafuta, kuleta muonekano, kila mtu na rangi yake. Kwa hiyo leo tutaanza na kutengeneza poda ya kike, lakini pia tutatengeneza poda ya kiume. Kwa hiyo hapa mezani ninavyo vifaa vyote kabisa ambavyo vinaweza vikanitengenezea poda yangu. Ninaomba dada mmoja aje hapa mbele anayependa kufanya zoezi la kutengeneza poda. Chap chap, unakuwa umebahatika, elimu ya bure hiyo. Asante sana mwenyekiti. Utanishikia maiki iwe karibu na mimi ili kusudi mimi niachie maiki ninapoenda kwa vitendo. Kwa vile poda ni vumbi na inaweza ikasababisha mchafuko, ninajiandaa kwa ajili ya kuanza zoezi. Kwa hiyo dada, wewe uliye karibu utakuwa unaniuliza maswali. Ukitaka kujua kitu fulani unasema ili mkutano wajue kwamba hiki ni nini. Kwa hiyo hii ni mipira navaa mikononi ili nisichafue mikono yangu, kwa sababu na mimi najipenda. Poda nitakayotengeneza leo, huyu dada aliyekuja nataka nitengeneze poda ya rangi yake. Amina jamani. Kwa hiyo ninatengeneza ya rangi yake na wala sikumwandaa mimi kwamba leo aje yeye ili nitengeneze poda ya rangi yake. Huu hapa ni udongo. Ni udongo, na Mungu ameumba udongo kwenye rangi nyingi. Kwa hiyo mimi nikiamua kutengeneza poda, ninatengeneza kwa rangi yoyote ninayotaka. Na ninatengeneza poda hizi kwa sababu nimegundua tatizo kubwa sana. Binti zetu wanaharibu ngozi zao, isu tu ni kwa sababu ya kutafuta nini? Urembo. Na mimi leo nataka niwe mama wa dada huyu. Dada, huu ni udongo, kweli sio kweli?
Kweli.
Naomba nisogezee kinu.
Udongo wa aina gani?
Udongo huu nimeuzoa tu, sio wa mfinyanzi, ni kama tifutifu, lakini sio tifutifu sana. Kwa hiyo naomba uponde ukiwa chini, ponda hapo. Ponde ponde haraka haraka.
Hii hapa ni chekeche ya kawaida ambayo nitachekechea ule udongo ukishapondwa ili kunipatia vumbi. Jamani, hiki ni kinukishio cha asili au perfume ya asili. Wale ambao wanapenda kujifunza kinukishio, hebu akina kaka mmoja akimbia aje hapa. Kimbia kimbia chap chap. Hii ni perfume inayotumika kutokana na miti ya asili. Hebu tuambie harufu yake ni mbaya au nzuri? Na mgeni mwingine aje hapa aje angalie perfume ya miti ya asili. Tutajifunza hapa namna ya kuzitengeneza pia. Mgeni anayetaka kuja kuangalia miti ya asili ambavyo inaweza ikatoa harufu nzuri. Mungu ameumba miti na harufu nzuri sana. Hata kama huku hakuna miti mingi, ila Iringa miti ni mingi sana. Kwa hiyo unachagua mti wowote, ua lolote unaloweza ukatengeneza perfume yako. Na ionaje mgeni? Iko vizuri. Basi hii mimi nimeichagua leo ndio tutakayotengeneza poda au udongo wa kumrembesha. Jamani, poda ni udongo tu. Kwani unadhani kitu cha ajabu kile? Ninaomba watu wengine wasogee hapa ili waje waangalie ilivyo rahisi kutengeneza poda. Jamani, kimbieni hapa msogee ili mje muone, maana mkikaa huko mnaweza mkafikiria hapa chini kuna vitu vya ajabu vinatendeka. Asante dada, usipeperushe sana na vumbi. Asante sana, mnaweza mkajipanga upande huo. Naam. Asante. Kwa hiyo ili kufanya huu udongo uweze kuwa bora, wakati dada naendelea kuponda ponda, ninaufanyia harufu nzuri, manukato, ili mtu anapojipaka aweze kupata pia harufu nzuri. Amina jamani. Ehe, kwa hiyo ninachukua. Asante dada, unapoendelea kuiponda ponda huu udongo wangu ninauchukua, ninaudondoshea tone dogo la perfume, na hivi nitauchanganya. Mahali hapa jamani pana upepo sana.
Mnaweza kukaa upande huu huku, labda na nyinyi mnaweza mkanusa hapo kaharufu ka hiyo perfume ya mmea.
Mwenyekiti wangu,
Sio mafuta ya kiwandani.
tutajifunza pamoja nao. Niliwaalika sana akina mama kwamba tusogee. Unaweza ukasikiliza kidogo harufu ya hii poda. Jamani, inanukia vizuri au vibaya? Inanukia vizuri. Huu ni udongo, muangalie, msije mkafikiria huo udongo una chochote. Naomba. Asante. Sasa wakati tunaendelea, mimi hii poda nimemchagua huyu dada. Ndiye nataka leo nifanyaje? Nimpake. Jamani, anaonekanaje? Huyu dada ametumia kipodozi kilichoandaliwa kwa chini ya dakika 5. Haleluya. Lakini sasa kwa vile mimi ni mbunifu, ninatamani kazi yangu isiishie hapa.
Nimechukua kijiko changu, ninalo kopo langu. Kwa hiyo hii poda nitaijaza kwenye kopo. Ninaisildi. Jamani, anaweza akajitokeza mtu yoyote. Hili kopo lote la poda nauza shilingi 3,000. Kama yupo yoyote aliye tayari kunisapoti mimi mjasiriamali, jamani, daktari wenu niko hapa. Hili shilingi 3,000 ni poda ya asili, mti wa asili, na hii inasaidia kuondoa mafuta, wale wenye mafuta mengi. Kwa hiyo hii hapa tayari mimi na biashara yangu. Haleluya jamani, haleluya. Nimeshatengeneza poda. Jamani, biashara sio biashara. Twende taratibu. Mwenye buku aondoke na hiyo. Mwenye buku. Aya. Jamani, biashara 3,000 nimeshusha mpaka buku hakuna. Hii narudi nayo bwana. Ndio hivyo. Niliwafundisha kuchapa kazi. Haleluya jamani. Kwa hiyo mimi nitajaza kwenye mikebe yangu. Huyu dada akiendelea kuiponda ponda. Haleluya. Lakini sasa nataka nitengeneze poda ya kiume. Haleluya. Wanaume tuje hapa mbele. Njooni hapa. Kina dada, basi turudi, tumeshaona mchezo unaendelea hapa jamani. Wale wanaotaka ujasiriamali kuanzia leo ni vitendo mpaka mwisho. Haleluya. Akina baba, kwa ajili ya dakika zangu naona akina baba hampo. Mimi ninatengeneza poda ya wanaume ambayo inasaidia kutoa harufu miguuni. Kuna watu wakivua misoksi yao hata haieleweki. Hii ni soksi ya miguuni huko, na wengine wanavaa soksi zimechanika. Leo hapa tunavua viatu. Kama kisigino au vidole viko nje, leo ndio yenyewe. Jamani, eucalyptus, mkaratusi, majani yake yanapondwa. Yakipondwa vizuri yanasagwa. Yakisagwa vizuri yanawekewa package. Yakiwekewa package, naweza nikaamua ikabaki yenyewe kama yenyewe. Yaani mguu ukitoka mle, nikichukua namna hii nikanyunyizia kwenye kiatu pale, ukiuchomoa mguu mwanangu, unadhani ulikuwa umepikwa na perfume. Haleluya. Na si jani hilo tu, unaweza ukachukua jani la mti wa rose, unaweza ukachukua, jamani sasa sijui nitaje nini, maana kule kwetu miti mingi na harufu nzuri. Majani yake ukiyakausha, nina aina kadhaa ya majani yaliyokaushwa, ukiweka kwenye kiatu, ukiweka kwenye nani, yani harufu kali yote inafanya nini? Inapotea, na wewe unanukia. Naonyeshwa dakika zangu zimeisha. Nilitaka tuyaponde haya majani ninayo hapa ili tuwe, wangapi wanapenda kuonja? Tuweke kwenye kiatu chake. Na basi kama hamko tayari wanaume, niwaleta hapa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ninawaambia kwamba hatutakiwi. Uko tayari? Nitakuweka baba, nakuweka sasa hivi. Jamani, watu wengi wananishangaa hapo. Kwa nini nafundisha vipodozi hivi? Kwa nini tunafanya kazi hii? Sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Haleluya. Na kuna wasafiri na wapitaji mmekaa hapo, nyinyi hamwendi mbele, mnarudi nyuma. Unajua kwa nini? Wangapi wanatumia perfume ndugu zangu? Asante sana. Nyosha mkono, nyosha mkono. Ninaomba leo nakupa mtihani. Nenda ukaisome perfume yako. Ukiona imetengenezwa mle ndani kuna alcohol, na wewe ni Mwadventista Msabato, ina maana unajipaka pombe mwilini mwako, si ndio?
Ukiona ina asidi, ina tindikali, ina maana wewe unajipaka tindikali chachu mwilini mwako. Ukiona ina paraffin, ujue ya kwamba unaua mwili wako. Na tunaambiwa kitu tunachokipaka juu ya ngozi yetu kiwe ni kitu ambacho unaweza kula. Kwa hiyo hapa kwenye mikutano tuna walevi wengi tena na nataka nikuambie kwenye ngozi vinyweleo hivi vinaingiza vitu tunavyojipaka kwa nje na kuingia kwenye damu kwa haraka sana, maana vinyweleo vinapumua. Haleluya! Kwa hiyo niko hapa kuhakikisha ya kwamba sumu ya aina yoyote haitaingia kwenye mwili wa mtumishi wa Mungu. Na waalikeni katika madarasa haya tuweze kujifunza. Tutatengeneza mafuta ya aina zote ya kujipaka, ya kupaka watoto wetu. Tutatengeneza perfume, tumeanza na poda, tutatengeneza.